One of the best and trending story right now ni issue nzima ya shughuli ya Zamaradi ambayo ilifanyika siku ya jana tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2018 nyumbani kwake huko Bunju jijini Dar es Salaam. Zamaradi siku ya jana aliweza kuwa na 40 ya mtoto wake anayefahamika kwa jina la King Salah, ambapo mastaa kibao tuliweza kuhudhuria katika 40 hiyo. Tunaona wengine ambao walikuwa wamejificha kwa muda mrefu, lakini tuliwaona siku ya jana kama Jokate Mwegelo na mastaa kibao ambao hapo mwanzoni walikuwa hawaonekani sana kwenye macho ya waandishi wa habari. So siku ya jana aliweza kuwatoa watu wengi sana na ni moja kati ya shughuli ambayo actually inazungumziwa sana kutokana na uzuri wake jinsi ilivyokuwa. Lakini kitu ambacho kimekuwa masikioni sana kwa watu ni ahadi ambayo imetolewa na uongozi mzima wa WCB. Kama haufahamu tu, mwezi ujao tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2018 itakuwa ni birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB aliyefahamika kwa jina la Latifa. So tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2018 itakuwa ni birthday yake, na birthday hiyo itafanyika nchini Afrika Kusini. Siku chache zilizopita Diamond Platnumz aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kutoa ofa kwa watoto ambao wataweza kuhudhuria katika birthday hiyo. Lakini pia siku ya jana sasa uongozi wa WCB ukiongozwa na Babu Tale umeweza kutoa ahadi kwamba wataweza kusafirisha kamati nzima ambayo ilihusika katika uandaaji wa shughuli hiyo ya Zamaradi Mketema ambayo ilifanyika siku ya jana. So kwa sasa hivi wale wote ambao walihusika katika uandaaji wa shughuli hiyo ya Zamaradi Mketema wameweza kupata ofa ya kwenda South Africa kuweza kuandaa tena pati hiyo ya mtoto wa Diamond Platnumz. Kamati hiyo ambayo iliongozwa na mastaa kibao tu ambao kama Shamsa Ford, Shilole, Irene Paul, Irene Woya, Lamata, Kajala pamoja na wengine wengi tu ambao waliongoza kamati hiyo. So wale wote ambao wameweza kushiriki katika kamati hiyo wameweza kupata ofa ya kuweza kwenda nchini South Africa kwa ajili ya kuweza kuandaa birthday party ya mtoto wa Diamond Platnumz Latifa. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana, itakuwaje pale Wema Sepetu ambapo atapata nafasi ya kuweza kuonana na Zari the Boss Lady ambaye wamekuwa katika mgogoro wa muda mrefu sana kurushiana maneno. Unajua kwamba Wema Sepetu ni ex-girlfriend wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Zari ni ex-girlfriend pia wa Diamond Platnumz ambaye wameshapata watoto wawili. So tunaangalia tutaona ni kitu gani ambacho kitaendelea kati ya wawili hawa ambao wataweza kukutana kwa mara ya kwanza nje ya Tanzania wataweza kukutana. Tutaona respond ya Zari the Boss Lady. Je, Zari baada ya kusikia taarifa hii atajibu nini? Stay with us kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba usiache kutembelea pia kwenye social media zetu. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Kwa upande wa Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ.